Mamangu mimi ampeleka kwa shida, kwa tabu, kwa tabu, kwa shida. Mimi mwenyewe natamani nikishamaliza shule nimsaidie, lakini uwezo kumsaidia mimi sina. Lakini mimi angetokea mfadhili yoyote angenisaidia mimi, mamangu ningemsaidia. Sio shida kumsaidia, lakini mimi sina uwezo wowote, sina. Natamani nikimaliza shule niwe na bajaji, niwe na nini, sijui niwe na kipaji chochote, lakini mimi siwezi kumsaidia. Mimi sina kipaji chochote nikimaliza shule. Mimi natamani mtu kama akitokea anisaidie kwanza, ndo nitaweza kumsaidia mama yangu. Inaniuma sana, inaniuma sana, inaniuma sana, sio hapo tu. Umeona mimi nilipo, inaniuma sana.
Naitwa Amina au Mama Sesi. Mimi ni mlemavu na mwanangu pia ni mlemavu Joakimu. Yaani kabla sijamzaa Joakimu nilikuwa na maisha mazuri tu kwa sababu mimi ni fundi bomba, kwa hiyo nilikuwa na maisha mazuri, pia ni mfanyabiashara mjasiriamali. Lakini sasa baada ya kumzaa Joakimu imebidi nimeshindwa kila kitu kwa sababu kwanza nilimzaa njiti miezi 7, matunzo yake ni magumu sana. Mpaka imekuja kufikia kwamba kufika mwaka na miezi 7 mwanangu alikuwa hajatembea bado. Ikabidi niende CCBRT, na mshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia sana mazoezi mpaka hatua hii aliyefikia sasa hivi ana miaka 13 ila hajaweza kutembea. Kwa hiyo sasa vipimo vya CCBRT wameniambia labda niende kwenye vipimo vikubwa zaidi, niende kwenye vipimo vikubwa zaidi kama Muhimbili na kwingineko. Yaani wa CCBRT wamesema hapo wamefikia mwisho. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwanangu huyu sasa hivi nimemwanzisha MEMKWA kwa kutokana kwamba umri wake ni mkubwa. Hawamkubali tena shule nyingine yoyote kwa sababu ana miaka 13. Kwa hiyo umri wake umeshapita. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeenda kwa afisa elimu mkoa, kaniandikia nimlete MEMKWA, yuko Tungini. Ila sasa Tungini nashifika kwa shida sana, kwani nampeleka kwa baiskeli kuanzia hapa kwa Ngwale Chanika ambapo mimi naishi mpaka Chanika Tungini, yani ni kituo cha 3 kutoka hapa. Kwa hiyo nampeleka kwa baiskeli, ukizingatia mimi mwenyewe ni mlemavu. Kwa hiyo nachoka sana na sina nachokifanya tena kwa ajili ya kumwangalia Joakim tangu nimemzaa. Kwani nikifika kule siwezi tena kurudi nyumbani, inabidi nimsubiri mpaka amalize kusoma niweze kumsukuma tena kwenye baiskeli na kurudi naye. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kuna uwezekano, nilikuwa naomba bajaji, kama kuna mtu atakuwa ameguswa, ili iwe rahisi kwangu kumfikisha Joakim shuleni pamoja na kumrejesha. Pia nilikuwa naomba kama atatokea mfadhili katika ili aweze kwenda kwenye vipimo vikubwa zaidi, kwani nimeambiwa akienda kule anaweza akatembea mwanangu, lakini kwa kuwa uwezo sina jinsi ya kumfikisha kule.